Buda, unakaa mtaani unapata maparo wako wameamua kukufanyia arranged marriage. Kidogo kidogo unagundua ule msupa umechaguliwa ni Ngina Kenyatta. In fact, mzae wake atashawika, in fact jioka maneno ashakuingiza kwa family kitchen cabinet. Buda, utakataa kuingia hiyo box kwa sababu it's an arranged marriage, ama utaangalia hiyo circumstance useme iko sawa tena sana? Wacheni leo tuambiane ukweli. Hii ni BudaBoss Live, malika kinuka tunakausha, na kama K mimi ni anka wako Kaushi BudaBoss. Hapo na mali mupenda kujiachilia venye na I feel. Ladies first is on fire. Roho safi. Jumuti yangu hapa ndio mademu wanarusha. Alafu mabazengo wanakaa wanaturushia response ya sao. Buda, history ya arranged marriages nataka tuangalilie mtu yangu. Ni sawa budako akikuorganizia mdhi. Ni sawa mazee jo mapero wako akikuorganizia mdhi. Mkuje mkutane, muoane, alafu mujipange huko mbele. Itaweza iwezi. Itafanya ifanyi mti yangu. Hii ndio story leo tunataka mazee tusikie maoni ya mraia. Na watu wa kunipea maoni. Siniasa pa. Faith, wife, stay-at-home mother, homeschooler, and sometimes moonlights as a civil engineer. Juma Brenda, actress, makeup artist, and dancer. Pastor Chris Raguar, aka Gwara, Kayole Massive. Makwade Gabriel, wakili msanii. Sudi, aka Sudi, creative and lawyer. Johnston Daniel Jr., aka Stone, lifestyle concierge. Christine Wanjiru, aka Shima Bez, a typical ghetto girl who operates bulldozers, excavators, and graders. Right, ladies, you go first. As per K. What do you think of an arranged marriage? Unaweza ingia box na hiyo story? Ambapo
Mi siwezi kubali.
Nimewambia nitafutie.
Mi ni kichwa ngumu, singekubali.
Unajua mtu anakufanyia kitu kama umemrequest, okay dad, mimi nilikuwa naona unitafutie chali. But sijakwambia.
Mara ya kwanza umenichagulia mtu mwenye mimi haujui kama ndampenda, kama amenibamba ama hajanibamba, unaona? Siwezi enda tu kuniletea mtu niambie ati she ndio hazi yako. How?
Nature yangu by the way, huwezi nidisaidia.
Maybe unanitafutia na sina interest, sitaki kuolewa.
See, I'll think and see and decide this is the person I would like to marry. Yeah, but enyewe mi singe survive kwa hiyo culture.
Imagine sana kama mmepush for like tuseme miezi, tuseme tusiongee vitu za mbali. Kidogo kidogo anakuja kwambia, ni aje ati mimi madha ameniletea wife. Unajua mimi kwangu si normal. Huwezi kuja kuniambia umeletewa bibi. How?
Wazae mna hook up watu. Era yenyu na hii era are completely two different things, unaona?
Umeletewa bibi unampenda? Unajua kama unampenda ni sawa. Unaweza letwa bibi umpende. Na wacha nikwambie marriage mingi za kupangwa, sio wapendanangi. Mahazi wewe uenda nje. Hawa sio kwa tu hapo for marriage na kuzaa. Zaidi hapo hakuna love.
It's so unfortunate that those things still happen in Kenya during this era. It's so unfortunate and it's so sad because people, you'll realize that the people who get married at that age are very young. That's why wana matchmakiwa, because it's, I don't know, they call it tradition, culture, but some cultures have to die. That's what I feel.
Because most of the time ukiangalia hizi arranged marriages ni za under 18. Unapata mtoi ni 12 years na already amemariwa, alafu si hata anamarika hata na msemu young, anamarika na baba ako na other wives.
So really that is wrong.
Yeah, 16-year-old is not still ready for marriage. Even your body is not ripe to be a wife, to be a mother.
Kitambo kila kitu ukiambiwa ulikuwa unakubali. Mi sasa ina imagine nimeletwa tu msee. Ajui anijui, ajui venye mi nakuanga, unaona? Amekuja tu ameona tu kadem ndio ushi, guy. Mi huwezi kaa na mimi, wacha nikwambie. Lazima ukae na mimi unijue kwanza. Kama unijui, huwezi kaa na mimi, wacha nisikudanganye. Itakuwa ngumu sana kwako.
Haki say no, kimbia, toroka home. No, seriously, especially nyi wenye mnapenda kupangia wasee, achana bana, mind your own business. Yeah. Let people choose for themselves.
Wenye wanapangiwa, ukiona ni kitu poa, thank you, go ahead.
Yes.
Ukiona si kitu fiti, your conscience is telling you this is not the right way for me to go, fine. You also have a decision and a choice.
Yes.
Yeah.
Wenye mnapenda sana kuletwa mabibi, tafadhali. Hiyo tabia ni mbaya, sawa? Jitafutie bibi. Na ukikosa bibi, ngojea Mungu atakuletea, sawa?
Right, wacheni sasa tusikie maboy watasemaje. Wazito. Yeah.
Hiyo story haiwezi. Hiyo haiwezi, roho safi.
Mi nikiletewa dem, mi nataka madem niletewe wengi sana. Nikiletewa dem, the rest ni choice yangu. Sawa? So lazima ni select kama ako fiti nachukua, kama yuko fiti nje.
If my dad and mom brought me a woman to the house, right? And they were like, yo, you should consider this woman. If they said you should consider this woman, that's one thing. If they said this is the woman you're going to marry, that's a totally different thing.
Ngori ni sale ni Pero ndo amenoki dem, si wewe. Unaona? Hiyo ndo penye kuna ngori sasa. Hakuna, si wewe ndo unampenda, unajua Pero ndo anadai kumari huo dem, lakini si wewe, unaona? Sasa yeye ndo anaona all the good things, anakudunga advice, ukimkataa anaona manze wewe ni mtoto mmoja kwanza utaioa maisha yako yote, sijui nini, utaipata dem poa kaa huyu. Unajua inaanza kuwa conflict, but ni ufala yezi.
Marriages wale watu wameletewa raia kidogo, si zote zimeban, unacheki. Kuna zile zime work out na zikakuwa fine, na kuna ile nimekaa nimekichi hivi huyu janambo, alafu jo test yangu kidogo ni ya kaa 3 years, nimemwona juu janambo jo kidogo ameweza, na sijafikiria compatibility mi na huyu janambo, unacheki. Huyu ni wife wife, like nimemcheki zile design za ni trophy ama ni wife. Huyu ni ile tu ndapiga naye raundi ni yeye wabe, lakini nikirudi mtiecha na feel kujinyonga.
When it comes to my spouse for life, that's my choice. I don't discuss it with anyone, save maybe God. I don't justify it to anyone, save maybe God. That's my choice. You understand? And it's a choice between me and the woman that I will marry. So she needs to choose me, and I choose her, and that's it.
Hakuna difference ya venye mtu huambia beshte yake ni aje. Ama mtu akwambia ni aje, mazee nimecheki dem fulani msupa mahali, wacha nikacheki. Hakuna difference na parao kuambia ni aje, mtu wangu cheki kuna dem nimecheki mahali, huyu dem ako fiti. Mimi nikiletewa hivyo, first lazima niende nikague, nione kama hiyo mali ni safi.
See, my father has taste. I know that for a fact. He chose my mother. And there's that thing they say that a brother has a tendency to look to a girl who's in certain ways like his mother. My mother knows how to look at a skunk and tell her from a distance. So he knows a bad girl and a girl who's no good for me from a distance. So when they come together, combine and pick a girl, I know my father's good graces have been determined by through his choice, you understand? And I know my mother's taking care of making sure that this is no gold digger, no skunk trying to find their way into a good man's heart, you understand? So when they say, look upon this woman, then I will look upon that woman.
Kuchukua huyo msee, ama kuget into a relationship naye. Sasa hapo ndio inakubakia wewe. Uone kama ni msee ana befit goal yako, purpose yako ya life, ama ni ule dem umekuwa ukidream. Unajua ndio mimi point na naambia wasee ni tusidespise hiyo opportunity once ati umeletewa dem alafu wewe sasa mimi sitaki juu nimeletewa zi. Kaa chini, kagua dem kama iko fiti, beba.
Kuletewa wife pia saa zingine si yamba, iko 50-50.
Na pia kuna ile design unaweza leta jinguna mtiecha useme huyu ndio nataka kutonosel na yeye. Alafu mkoro adai jo kidogo hapo umebant. Akwari. So hii story because ni a lifetime, usikuwe na pressure kuletewa ama we pressure ya kutonosel. Take your time.
Ai, imekuwa fine, thank you ati yangu. Yangu mazee ni simple, hata mazee si stress mingi. Kenye tu mimi ningependa ni bora mazee msee asijipate. Kama unataka kwenda arranged marriage, haina mbrr. Bora tu mtu yangu usijipate kwa situation yenye mupenda kuita mazee jela ya Jacob. Buda, uko ndoa na Lea, lakini unatamani Rachel mwenye ako nje ya ndoa. So 24/7 wewe uvumilia Lea, lakini unatamani Rachel daily akiwa huko nje. Hiyo roho safi ni jela ikai. Whatever unaamua, ndoa ni permanent. Make it work. At Freddy BudaBoss. Hii ndio inaitwa arranged exit.